Haya, burudani inaendelea mtazamaji, hii ni episodi ya 18. Karibu sana, tuendelee mbele. Kama ambavyo unaweza kuona, basi niko tayari kuishusha burudani hii hadi tufike tamati. Hebu zingatia kufanya yale tunayokumbushana mara kwa mara. Hakikisha una subscribe, hakikisha una comment, una like pamoja na kushare. Niko kwa ajili yako, basi zingatia kuyafanya hayo. Kila ninapoona komenti yako, basi ndipo napata nguvu zaidi ya kufanya zaidi. Kwa hivyo basi, hebu fanya kitu, hakikisha umeweka komenti yako hapa. Story inaendelea.
你别再说了，喝完了。
Inatosha sasa kuzungumza. Wewe endelea kunywa, alafu baada ya hapo unaweza ukaondoka.
不就几只该死的倭鬼吗？他娘的！
Wakati huo basi, aliposikia hivyo ndugu yake na bibie akaamuru mlango ufungwe ili kama vipi zichapwe hapo ndani. Hiki kitu kilimwogopesha sana Roland. Akakimbia akidhani anaweza kufanya chochote, lakini tayari silaha zilikuwa zimeshachomolewa. Kamanda ujue pia ameshachefukwa hivi na alitoka gerezani siku hiyo, akasema siogopi yoyote. Binti pale nje analia, jamani fungueni mlango. Zilianza kuchapwa, mwamba anachapana na huyo kamanda. Kamanda kumbuka pia alikuwa akipigana na baadhi ya walinzi wa Kijapani ambao walikuwa wakilinda pale mlangoni. Zikaanza kupigwa. Wale wageni wawili wa Japani wao bado hawajainuka mezani. Kumbuka nilikupatia kama siri fulani ya kwamba Wajapani wa staili ile mara nyingi wanakuwaga na nguvu sio za kawaida. Binti analia pale nje, tafadhali fungua mlango jamani, fungua mlango. Tazama huyo Mjapani kitu alichofanya, alimwangalia machoni moja kwa moja, alafu kuna namna aliuweka mkono wake katika kifua. Angalia, yaani kitendo tu cha kamanda kumtazama tu machoni, kuna nguvu ya ajabu ikamuathiri. Ndipo sasa wale walinzi wakampiga na benchi kichwani jamaa. Inaonekana hii kidogo ilikuwa tayari sasa imemfanya hawezi kufanya lolote tena. Hiyo ndo style ya jinsi wale jamaa wanavyopigana, wana nguvu sio za kawaida.
那是我的事，你走吧。
Basi bibi hapa China akasema, jamani ondokeni, mtaniharibia biashara yangu hapa. Haya nyewe walinzi, fungueni mlango hapo. Lakini kaka mtu anamwambia huwezi kumpenda huyu jamaa, hamtakiwi kabisa kuwa pamoja.
不管了，你走啊！
Unajua kitu gani unachosababisha kwenye biashara yangu hapa? Tafadhali ondokeni. Basi kwa sababu alitimuliwa na ndugu yake, analazimika tu kufanya hivyo. Na wale wa Japani nao ilibidi kutii walichosikia. Binti yuko pale nje analia kweli kweli. Fungua mlango, fungua mlango.
来人呐，送齐将军回去，
Tafadhalini mchukueni kamanda, mrudisheni kambini.
小心一点啊！
Kuwa mwangalifu eh. Aya, wakati huo basi Roland kwa kweli anaishi katika hali ya majuto sana. Kama si yeye pengine jamaa asingekuwa anaishi katika hali kama hii. Pana mengi sana ambayo jamaa kamanda alikuwa ashayapanga, mikakati yote ya kivita aliyokuwa nayo, mpango kazi wote ulikuwa umevujishwa kwa adui. Kwa hiyo adui amekuja akijua jinsi gani ya kumshinda katika mbinu zake alizoziandaa. Sasa tayari yuko kitandani kutokana na yale mambo ya ugomvi wa hapa na pale yaliyotokea, lakini aliyekuwepo naye hapa ni Haichin, huyu hapa binti ambaye ni ndugu wa Mo Haifeng. Wao ni wa Japani, huyu ni Mjapani pia. Na sasa tunaweza kuona kumbe kuna hali fulani ya hisia za kimapenzi anazo juu ya huyu kamanda. Sasa ngoja tuone nini kitakachotokea. Basi tunaweza kushuhudia kwamba huko ndani kwa namna moja au nyingine Roland aliendelea kuishi au kukaa katika hali ya majuto fulani hivi. Anajisikia kujilaumu mno, anajisikia uchungu sana, anatamani kama asingefanya aliyoyafanya, lakini ndio imeshatokea sasa, atafanyeje? Basi ikawa hana namna nyingine, amekaa hapo akisikitika tu. Nambari za simu ziko kwenye skrini yako, unaweza kuzitumia kuwasiliana nami mara moja. Jipatie tu YouTube channel ambayo itakuwa iko tayari kwa ajili ya kufanya mambo ya kuanza tena, unaanza upya haifai. Wewe jipatie channel ya YouTube ambayo basi nikikupa mimi, wewe unaanza moja kwa moja. Ni kiasi kidogo tu cha pesa unawekeza mtaji wako, lakini utakuwa ukivuna mshahara kila mwezi. Kwa nini upate shida kukaa bila kitu cha kufanya? Au una kitu cha kufanya lakini ulichonacho au unachopokea hakiwezi kugawanyika. Tengeneza kipato chako cha ziada, unapata mshahara wako ukichanganya na kwenye YouTube kidogo, basi unapata fedha yako kufanya mambo mengine. Haya, tunaendelea mbele mtazamaji.
Tazama, binti alibaki hapa na kamanda mpaka pale alipokuwa anaamini kwamba mambo yatakaa vizuri kwa upande wa kamanda. Alikaa hapo naye usiku kucha akiwa anasinzia. Mwisho akajikuta amemlalia kabisa. Hapa tunamzungumzia Haichin, binti wa Kijapani ambaye naye pia alishawahi kutumika kama spy wa Wajapani, spy wa adui. Kwa namna moja au nyingine, nafikiri hata madirisha yalikuwa hayajafungwa au kuna kitu fulani kama upepo upepo hapa na pale ambao ulikuwa ukipenya penya kwenye dirisha, na huo ndio uliomwamsha binti huyo. Haya basi, alikuwa akijaribu kuangalia ikiwa kama kamanda ataamka, lakini kamanda anaonekana bado yuko katika hali ya usingizi namna hiyo, kama unavyoweza kushuhudia kwa namna moja au nyingine. Basi inafikia wakati anafanya maamuzi ya kumfunika, kwa sababu ilikuwa inaonekana kabisa kwamba kamanda alikuwa bado yupo katika hali ya usingizi usingizi. Na alipoona basi kamanda bado amelala alafu vitu vyake vinadondoka, aliamua kwenda kuviokota pale chini. Kamanda anakuja kuamka. Wakati alipopiga macho hivi, ashangazwa kumuona binti wa Kijapani akiwa bado anaendelea kukagua kagua makabrasha yake. Hii maana yake sasa, hata hivyo basi naweza kuleta tafsiri tofauti kwamba anatafuta nini kwenye zile document.
了。
Umeamka? Kamanda akamwangalia, we binti yuko busy na zile karatasi.
仗，
Akashangaa akamwambia, kwani vita vimekwisha?
你还有必要来我这里吗？
Na ni kwa nini bado uko hapa?
我在帮你收拾东西。
Na kusaidia kupanga mambo yako. Kila kitu kiko sawa.
行军布阵的地图呢？
Kwamba unasaidia kwa baada ya ramani ulioichomoza ya mpango kazi uliovujisha. Hivi ulizichora kwenye karatasi eh? Kamanda akawa anamtuhumu yeye kwamba amevujisha mpango kazi. Alisogea mpaka pale. Binti alikasirika sana. Akamnyoshia kidole akamwambia, bado hujui chochote kuhusiana na silaha na vifaa vyetu, sio?
你是不是还不了解我的？走，带你去我们的军械，
Haya basi. Vipi kuhusiana na ghala letu la silaha?
会发现我们什么都没有。快去告
Wewe ulikuwa ukijua kuwa hatuna chochote, si ndio?
他们，
Ukaona ukawaambia maharamia kila kitu ili waje wafanye wanachokitaka eh?
他们打个全。
Hiki kitu kilimuumiza sana huyu mrembo. Akamwambia, kumbe wewe basi ni mtu mwenye roho ngumu sana.
我真佩服你的冷静啊！
Kwa kweli napenda jinsi ulivyo mtu laghai. Yaani alikuwa anamwambia waziwazi makavu bila chenga.
可是像你这么武断又固执的，
Akamwambia, hivi kweli leo unaweza kuthubutu kuniambia neno kama hilo?
我吗？啊！
比你想象，
Basi binti alikuwa hajali anachokisikia. Kwanza, kwa nini umekuja hapa? Nini kimekuleta hapa?
因为你还没醒，
Akamwambia, kwa sababu ulikuwa hujaamka bado.
醒过来呢！
Ah, kwa hiyo umekuja hapa ili niamke mara ya ngapi kwani?
滚！
Aya, potea. Anamfukuza. Nasema potea! Akamfukuza. Potea haraka. Binti alisikia vibaya sana. Hata karatasi ambazo alikuwa amedhamiria kuziarrange vizuri, kuzipangilia, akazitupilia mbali. Maana yake sasa ndio hivyo, utamwambia nini? Kwa namna moja au nyingine inakaa vibaya kidogo na kuwa haijakaa vizuri. Tunapata hapa mtazamaji, mwamba akiwa amedhamiria alichofanya.
已经知道奸细是谁了。
Mimi ninajua msaliti wetu ni nani,
这个人你也认识的。
na wewe unamjua pia. Aliposema hivyo, kamanda hii kidogo ilimshangaza hii.
是李若兰。
Akamwambia kwamba unazungumzia Ruolani au?
等我确定了，
Sasa kwa sababu unataka basi vidhibiti, basi nitakutafutia vidhibiti. Alipofanya hivyo basi aliondoka na kumwacha kamanda peke yake. Mwamba alibaki pale katika hali ya sintofahamu, akiwa amekasirishwa sana, lakini pia akijilaumu kumwamini mtu kama Ruolani. Basi unaweza kuona kila kitu kilienda namna hiyo, na kwa namna moja au nyingine ilikuwa basi ni siku ambayo kwake imejaa majonzi tele. Lakini basi mtazamaji, hapa tunashuhudia kwa namna moja au nyingine ikiwa hii ni siku mpya iliyoanza vyema kabisa.
你回来了。
Binti anamuuliza vipi, mambo yanakwenda vipi? Hakutaka kuongea naye chochote.
老板娘，
Madam, ingia.
Ruolan haelewi vipi, mbona bibi leo yuko kimya? Wakati huo basi unaweza kuona kamanda alikuwa bado akiutazama mpango kazi wake na anatafakari mara kwa mara akijaribu kufikiri ni nini kilichotokea. Ni mtu ambaye anaipenda sana nchi yake. Hakuwahi kutaka kabisa kuzifata njia za baba yake. Kwa namna ambavyo baba yake alikuwa akiendesha mambo katika jeshi, yeye anapita njia tofauti kabisa. Unaweza kuona katika kambi hii wanajeshi wako kila pahali.
进来。
Basi vijana wawili Yue Kong, Yue Min wakaenda kumuona, akasema ingia. Walipofika naye kamanda alipotazama hivi anagundua ni wao. Sasa wamekwenda kuzungumza naye kitu gani?
季将军，
Jenerali, unaendeleaje?
是你们
Kumbe ni nyinyi.
来看你了。
Wapelelezi walikuja kukuona eh? We Yuen. Basi alipomtuliza Toto Tundu akatulia. Basi wakaanza kuongea.
你们不
Kamanda akawaambia nyinyi sio wapelelezi au? Basi kijana wetu mkorofi akasogea.
是教习啊？
Je, sisi bado ni walimu hapa?
是。
Akajibiwa ndio.
既然是教习，那我们还
Kama sisi bado ni walimu, je, mafunzo yanapaswa kuendelea au?
训练？
Ndio.
训练什么？
Endelea na mafunzo. Tunapaswa kutoa mafunzo sijui kwa njia gani.
如果倭寇现在打过来，只能坐以待毙。
Ikiwa maharamia watatuvamia sasa, si watatumaliza tena? Kamanda akafikiria akasema maharamia watarudi tena kwa sasa.
倭寇是来抢东西的，
Wao waga wanakuja kuiba vitu.
任何东西可以。
Hakuna kilichobaki cha kuiba hapa.
所以现在是训练的最好时机啊。
Kwa hivyo huu ndio wakati mzuri wa mafunzo, si ndio?
对，
Kusema ndio ni sawa.
是训练的好时机。
Ni wakati mzuri wa mafunzo.
我们的士兵死的，
Lakini wanajeshi wetu wamekufa wengi.
兵器亏损，丢失的丢失。
Silaha zetu pia zimeharibika. Zingine zimepotea.
我们该怎？
Akamtazama, akamwambia tunapaswa kutoa mafunzo vipi sasa? Hebu nikuulize. Basi wenyewe wakatazamana hapo. Maana yake silaha hawana tena. Nyingi zimeharibika. Basi wakatafakari hapo. Haya, tunaendelea sasa upande huu. Tunamuona hapa bibie Haichin.
多少年了？
Umekuwa ukinifanyia kazi kwa muda mrefu. Sema ndio dada, ni miaka 5 sasa.
这5年，我们
Katika hii miaka 5 tumefanya biashara nyingi na maharamia, si ndio eh?
我很后悔。你后
Anasema anajuta. Je, wewe unajuta?
对我有救命之恩，
Lakini uliokoa maisha yangu.
我早拿到。
Kama si wewe ningekuwa nimewekewa upanga shingoni.
好，你想不想为你弟？
Sawa. Unataka kulipiza kisasi kwa ajili ya wazazi wako? Sema ndio.
我想去找钱麻
Nataka kwenda kumtafuta Chian Manzi. Minzi.
想不想去？
Unataka kwenda?
我
Mimi tena? Akajishtukia, yeye ndio naweza. Basi wakaondoka moja kwa moja. Kuna mtu mmoja ambaye yeye ni kama spy pia wa Japan. Huyu hapa Chian Minzi. Walienda karibia na duka lake, na kwa sababu huyu dada alikuwaga ni kama spy wa Japan, kuna ishara fulani wakipeanaga tu, basi inatakiwa waende wakazungumze mahala pasiri. Basi walimuonesha ile ishara na yule jamaa aliwafuata. Walienda mahali fulani kando kando kidogo, sehemu yenye miti mirefu hivi, wakaenda huko kuzungumza. Walipofika mahali ambapo wanaamini hakuna mtu, jamaa akauliza unataka nini? Kwani ni kitu gani tena kimetokea? Basi akamwamuru kijana wake atoe panga. He, hiki ni kitu gani tena?
我只想知道的作战。
Hai chini akasema nataka kujua, nataka uniambie ni nani aliyevujisha mpango wa Qi Jiguang. Sasa mimi najuaje? Jamaa akataka kusepa. Sasa huyu dada akaona huyu jamaa bado nyori nyori sana, kamnyang'anya ule upanga. Ngoja nikuonyeshe. Kwa nini unanifanyia hivi wewe vipi? Utasema au la? Kweli mimi sijui. Akakatwa kwanza shingoni. Kaekwa kisu shingoni.
再说还来得及。
Aya, niambie kabla sijachelewa kukuulia hapa. Unataka kufia hapa?
说，
Basi katika kujiumauma pale, jamaa ikabidi afunguke. Akamtaja Li Ruolan.
你想骗我？
Akasema unafanya mzaha? Akasema ni ukweli mtupu.
少传主说能帮他找你，
Nilitumwa na nahodha na basi nilimwahidi Ruolan kwamba nitamtafuta baba yake. Baada ya pale bibi aliamua kummalizia kabisa.
我们杀人了。
Sasa jamaa anaogopa kinoma kwamba wamemuua.
我们不是倭寇就
Mwambia tusingemuua huyu, ina maana wa Japani maharamia watatumaliza.
去呀！
Basi akamwamuru kijana achimbe pale ili waweze kumzika. Haya, mwanadada wewe unaweza kuona ni mtu mwenye maamuzi. Alitaka kupata ushahidi na sasa anao.
Mara moja alirudi katika ofisi yake.
如果
Kampata Roland, akamwambia unajua kitakachotokea kama ukinidanganya eh? Binti akasema ndio. Kwani nimefanya nini?
骗我了，
Akasema sasa wewe umenidanganya sana. Binti alishaelewa nini kinaendelea, lakini akaanza kujifanya kwani kuna nini?
你本来请了我
Hapo awali unajua kilichotokea.
帮你找父亲，
Uliniombaga nikutafutie mtu wangu wa karibu akusaidie kumpata baba yako.
掌柜的都知道了。
我知。
Akasema nayajua yote hayo,
不过无论如何，我
lakini sikuwahi kufikiria kwamba wewe unaweza kuwa jasusi, maana yake msaliti au haramia.
是，我做了，
Akasema ndio, nilifanya hivyo.
为什么？
Kwa nini?
因为后来我想明白，
Kwa sababu baadaye niligundua
也许只有少传主才有足
labda nahodha pekee ndio mwenye uwezo wa kunisaidia kumpata baba yangu. Wakati huo alipokuwa akiyasema hayo, kumbe basi kamanda alikuwa hapo anasikia kila kitu. Maana yake ushahidi wote uko wazi. Atasema nini tena? Kamanda ameweza kujua Roland aliyemwamini ndiye aliyetusaliti.
出卖，
Anasema kweli umetusaliti? Basi ikabidi tu akubali.
你怎么能够做出这样的事？
Ungewezaje kufanya jambo kama hili lakini? Binti ajui atasema nini.
不会明白的。
Akasema hata mimi sielewi. Kamanda alikasirika sana.
是不明白？
Kauliza kwamba uko tayari kufanya chochote, hata kusaliti dhamira yako wewe mwenyewe
难道你真的为了寻找父亲，不顾一切？你真的可以出卖自己的？
kwa ajili ya kumpata baba yako?
如果你为一件事情
Akasema kama ungekuwa ukipambana kwa ajili ya jambo hili miaka 15 iliyopita, basi isingetokea fursa wao kutufanyia hivi.
当机会出现，
Fursa unaichukua unapoipata. Anamwambia machoni kabisa.
就必须
Sema mimi nataka kumpata baba yangu, kwa lazima nitumie gharama yoyote. Kamanda alikasirika na alitaka kummalizia pale pale. Sasa cha ajabu ni kwamba ametoa upanga, lakini ujasiri wa kummaliza hana. Kila anapotaka kufanya hivyo anajikuta hawezi. Hata Haichin alishangaa, akamuuliza unasita nini sasa? Si umalizie. Anaongea kwa kiburi licha ya kwamba tayari ana makosa. Hakuonesha kujutia. Alifanya kama ilikuwa ni haki yake vile. Lakini inaonesha pia alikuwa yuko tayari kumalizika, I mean kuuawa sababu ya mambo aliyoyafanya. Unaweza kujionea jinsi ambavyo Ruolan ameonesha ujasiri usio wa kawaida. Cha ajabu ni kwamba kamanda akashusha upanga wake baada ya kuona kwamba basi hawezi kumuua. Sijui kwa nini nafsi yake ilisita, lakini kiufupi ni kwamba alishindwa kummaliza. Wakati huo huo anatokea Yuemin, anapata hali kama hiyo. Anamuuliza kamanda, unafanya nini hapa? Mbona mpo katika hali hii? Kwani kuna shida gani hapa?
你问他，
Muulize huyo. Sasa anatakiwa kumuuliza Roland. Roland akaulizwa, nini kinaendelea? Haya, sasa yeye ndo mwenye msala. Pale anaenda kujibu nini? Roland akamtazama machoni. Baada ya hapo akatafakari kidogo, kabidi tu sasa afunguke, akasema niliwasaliti nyote katika hivi vita.
是
Anaeleza kile ambacho ni uhalisia wa kila kitu. Anasema niliwapa maharamia wa Japani ramani ya Chijiguan.
我为了寻找父亲，
Baada ya kusema hayo, anasema nilifanya hivyo kwa ajili ya kudhani kuwa ningempata baba yangu.
倭寇的
Kwa hiyo nikawa mpelelezi dhidi ya jeshi letu wenyewe kwa ajili ya Wajapani. Jamaa akasema hapana, huu sio ukweli.
你这刺下去吗？
Yeye mwenyewe alikuwa anashindwa kuelewa. Akasema anajua ni kiasi gani nilitaka kufanya hiki kwa ajili ya kumpata baba, lakini leo nastahili kupewa adhabu kali kabisa.
杀了我们全村的人，
Wajapani waliwaua watu wote katika kijiji chetu, lakini sasa nimewasaliti mimi kama wao.
都是我的错。
Hayo yote yalikuwa ni makosa yangu. Baada ya hapo basi alitoka akikimbia mbio mbio, akionyesha kujutia sana yale yaliyotokea. Kwa namna moja au nyingine unaweza kusema wazi kwamba binti amejua makosa yake na sasa basi ni kama anatamani kujirekebisha nayo. Kwa namna moja au nyingine pia kijana akamgeukia kamanda akasema, kwa nini unamfanyia hivi Ruolan?
对待 若做也是有他自己苦。
Alikuwa na sababu zake kuyafanya yote haya.
你除了会打仗，你什么都没有。
Basi kama ingekuwa hawezi kupigana vita, angefanya njia gani kumpata baba yake? Inashangaza kwamba pia hata kamanda huyu licha ya kwamba amepata ukweli, bado anaendelea kulaumiwa kwa yale ambayo hakustahili kabisa kulaumiwa nayo. Mimi nimemaliza katika episodi hii. Tafadhali tukutane kwenye comment na usisite pia kusubscribe. Hakikisha Umecomment, umelike pamoja na kushare. Namba za simu nimekuwekea kwenye screen, zitumie kwa ajili ya mambo yetu yale. Unajua tena unaweza kuwa na jambo lako na tukawasiliana hivi punde, mambo yanakuwa mazuri. Kila kitu kiko hapa kwa ajili yako. Ninakuandalia episode inayofuata, hakikisha haukai mbali. Burudani itaendelea.
Kamata mkwanja.